20 na 25 ni siku ya kumbukumbu, ni siku ambayo Chama cha Mapinduzi Songea Mjini kinazindua rasmi kampeni yake. Chama cha Mapinduzi kimekuja na ilani. Katika ilani hii ambayo ndiyo ahadi ya CCM kwa wananchi, CCM imeahidi yafuatayo: kwamba ruzuku ya mbolea itaendelea, kwamba soko la mazao yetu yatakuwepo, kwamba uzalishaji wa mbegu utaimarishwa na wananchi watashirikishwa katika uzalishaji wa mbegu, kwamba viuatilifu na madawa ya mazao yataendelea kupatikana. CCM oye! Lakini imeahidi tutaendeleza elimu, tutaongeza vyuo, tutaongeza shule. Lakini Chama cha Mapinduzi kimetuahidi kitajenga soko la Manzese A na Manzese B.
Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa iliyobarikiwa. Mkoa unatoa watu wazalendo, wapenda nchi, watu wenye uchungu na uzalendo wa taifa. Makofi mengi kwa Songea. Kama kuna kiongozi taifa limewahi kumpata ni waziri wetu Ndumbaro, ambaye leo nitakuja kumsemea hapa kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndumbaro huyu mnayemuona hapa, mnaona wanasheria wa Samia Legal Aid wanapita nchi nzima. Ni ushauri huu wa Ndumbaro kwa rais wake, rais wangu, mama yetu na kipenzi cha Watanzania.
Dkt. Ndumbaro mbunge wa Songea.
Niseme nisiseme, mnajengewa hospitali ya rufaa, hamjengewi? Mnadhani ni kazi ya nani? Kazi ya Ndumbaro na Rais Samia. Mnaletewa tawi la chuo kikuu Songea na Rais Samia ameridhia. Mnadhani nani amewapigia debe Songea? Ni huyu hapo Ndumbaro. Tumeletewa mradi wa maji wa bilioni 147.5 wa miji 28, matanki yanajengwa, DP zinajengwa, mji unachakatwa na maendeleo. Mnadhani ni kazi ya nani?